Haleluya. Sasa basi, nyayo maana yake nini? Nyayo maana yake nini? Nyayo kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu anasema ni mwenendo, ni mwenendo, ni mwenendo wa mtu. Na mwenendo kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu, mwenendo ni matendo ya mtu yanayojirudia rudia. Nyayo maana yake kwa mujibu wa kamusi ni mwenendo, na mwenendo kwa mujibu wa kamusi ni matendo ya mtu yanayojirudia rudia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Matendo ya mtu yanayojirudia rudia. Kwa sababu hiyo, matendo ya mtu yanayojirudia rudia huwa yanaacha alama. Kwa hiyo nyayo unaweza ukasema ni mwenendo, nyayo unaweza ukasema ni alama. Nyayo inahusika na miguu. Unajua unapotembea miguu unaacha nyayo, unaacha alama, unaacha alama. Sasa angalia pamoja na mimi kitabu cha Petro wa kwanza, nikuunganishie kitu hapo. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka ule wa 19. Shikilia hilo neno mwenendo. Anasema hivi, nanyi mfahamu. Kwa nini mfahamu? Kwa sababu walikuwa hawafahamu. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo. Cheki hiyo, mwenendo wenu usiofaa mlioupokea. Biblia nyingine inasema mliourithi, mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo. Sijui kama umeyasikiza vizuri haya maneno. Kuna mwenendo mbaya tuliorithi kutoka kwa baba zetu, tulioupokea kutoka kwa baba zetu. Huo mwenendo huo umetuachia alama. Manake tumewekewa nyayo kutoka kwa baba zetu. Nyayo gani? Nyayo za tabia mbovu. Sasa kama nyayo ni mwenendo na kama nyayo ni alama, na tumeachiwa na baba zetu, tumeachiwa na baba zetu, maana yake ziko nyayo au alama za magonjwa ambazo tumeachiwa. Maana yake tumerithishwa. Anasema huu ugonjwa huu ni kama wa baba yake. Huu ugonjwa huu amechukua ni kama wa mama yake. Kwa nini? Ni nyayo umeachiwa, kwa hiyo unafuata. Ni alama. Baba atajulikanaje? Mama atakumbukwa vipi? Atakumbukwa kwa maradhi aliyokuachia. Atakumbukwa kwa maradhi aliyokuachia. Nilimuona dada fulani, alikuwa inasadikika, alikuwa amelogwa. Mama yake alilogwa. Nilibahatika kumuona mama yake. Na nilibahatika kumuombea. Yule mama akaja akafa. Waliomloga mama yake walikuwa wametengeneza nyayo. Walikuwa wametengeneza nyayo ya ugonjwa. Ugonjwa ule ule vile vile alivyougua mama yake, mtoto huyu wa kike akaja akaugua vile vile. Na nilibahatika kumuona vile vile. Kwa hiyo walikuwa wameset nyayo kwamba alichopitia mama na mtoto wake wa kike aje akipitie kile kile. Kwa hiyo alivyougua mama aliugua vile vile. Nikawa napata picha mama yule alivyokuwa amekonda, huyu binti alikuwa amekonda vile vile, na huyu binti alikuwa anachungulia kaburi namna hii. Ugonjwa uliomuondoa mama yake ndio ulikuwa ugonjwa ule ule uje umuondoe na yeye. Umri ule ambao mama yake hakuvuka pale ndio walikuwa Wamemwekea vile vile kwamba huyu hatavuka hapa, walikuwa wameseti nyayo, lakini kilichomuokoa yule msichana ni maombi. Maombi. Ndio maana anasema hapa, anasema nanyi mfahamu, nanyi mfahamu. Maanake usipofahamu hizi nyayo utaendelea kuzikanyaga, hizi alama zitaendelea kuonekana kwenye maisha yako. Anasema nanyi mfahamu, mlikombolewa, mlikombolewa kutoka kwenye hizo nyayo, sio kwa vitu viharibikavyo. Mlikombolewa kwa damu ya thamani, ya thamani. Sasa kufahamu ni jambo la msingi sana. Sabuni imebeba vitu ambavyo ukijipakaza namna hii inaondoa uchafu. Lakini sabuni ikikaa tu pale bila kujipakaza namna hii haiwezi ikaondoa uchafu, haiwezekani. Ndio maana nawaambia damu ya Yesu imewakomboa kutoka kwenye hizo alama, imewakomboa kutoka kwenye hizo nyayo, imewakomboa kutoka kwenye hayo mambo. Lakini mnatakiwa mfahamu. Msipofahamu hizo nyayo mtaendelea tu kuzifuata na zitaendelea kuathiri. Lakini mkifahamu mtaingia kwenye utekelezaji na kusema kwa damu ya Yesu nafuta nyayo za magonjwa zilizowekwa kwenye ukoo wetu. Kwa damu ya Yesu nafuta nyayo za ugumba. Kwa damu ya Yesu nafuta nyayo sijui za tabia mbovu, za uchoyo, za uongo, za uchawi. Kwa damu ya Yesu nafuta kwa sababu damu ya Yesu imeshaachiliwa ili kutufanya tusifuate nyayo. Kama familia ilikuwa ni ya kishirikina na ya kiganga, mimi nakwambia ni nyayo zimetengenezwa. Watoto wote wanaokuja lazima watakuwa watoto wa kwenda kwa waganga, watakuwa watoto wa kufuata mambo ya kupiga ramli. Hawawezi kukaa huku mjini mpaka warudi nyumbani waende kuangalia kwa mtaalamu. Kwa nini? Kwa sababu nyayo, wazazi wao ndio wameseti hizo nyayo, kwamba hakuna maisha bila mganga, kwamba hakuna maisha bila kupiga ramli, hakuna maisha bila kwenda kupiga bao, hakuna maisha bila kuvaa ilizi. Wameset hizo nyayo. Kwa hiyo watoto wanaokuja wanafuata hizo nyayo. Sikia neno la Bwana, anasema tufahamu kwamba tumekombolewa kwenye nyayo ambazo wazazi wetu wameturithisha, tumekombolewa. Kwa hiyo ni jukumu letu kufuta, kusema Bwana, kwa damu ya Yesu nafuta nyayo za kwenda kwa waganga, nafuta nyayo za kichawi, nafuta nyayo kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana unaona kuna watu wengi tunawaombea hapa, wanasema huyu ni wa kwetu, lazima abebe mikoba yetu. Kwa nini abebe mikoba? Kwa sababu anatakiwa afuate nyayo. Na ukikataa utashangaa, utafuatiliwa. Kama ni ndoa itapigwa hiyo ndoa mpaka unasalimu amri namna hii, unafuata nyayo, unachukua hiyo mikoba, unachukua hiyo mikoba. Lakini ninazo habari njema jioni ya leo ya kwamba haiwezekani. Yesu alishamwaga damu ili kutupa jeuri, ili kutupa nguvu ya kukataa mikoba ya kishetani, ya kukataa nyayo za kipepo, ya kukataa magonjwa ya kurithi, ya kukataa tabia za kishetani. Alifanya baba yangu sawa, lakini mimi sina, ninakataa huo uhalali wa kurithi tabia ya baba yangu. Aliumwa baba yangu sawa, mimi ninakataa uhalali wa kuchukua ugonjwa wa baba yangu, kwa sababu damu ya mwana kondoo imemwagika ili kufuta hizo nyayo. Anasema nanyi mfahamu, nanyi mfahamu. Msipofahamu nyayo zitawatesa. Mtakuwa Wakristo lakini bado mtaenda kwa waganga wa kienyeji. Mtakuwa Wakristo bado mtaamini kwenye kuvaa hirizi. Kwa nini? Kwa sababu hamfahamu uweza ulio katika damu ya Yesu Kristo. Nina habari njema jioni ya leo kwamba damu ya Yesu Kristo inashinda yote ya dunia. Damu ya Yesu Kristo inaondoa nyayo za magonjwa ya waliotutangulia. Damu ya Yesu Kristo inaondoa nyayo za tabia mbaya za wale waliotutangulia. Damu ya Yesu Kristo inaondoa. Glory be to God.
Amen.
Unashangaa watu wamewekewa nyayo kwamba kama baba alikufa kwenye umri huu, wote wanaofuata hawawezi kuvuka ule umri. Nyayo zimesetiwa namna hii, wakifika hapa lazima.
Babu aliugua kichaa, unakuja kushangaa, sijui mtoto wangapi kichaa, sijui mtoto wangapi kichaa, sijui mtoto wangapi kichaa. Kwa sababu gani? Kuna nyayo zimewekwa. Kwa hiyo